Katika uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo, na leo tutakuwa na magazeti mawili, gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Wamachinga. Tukianza na gazeti la Mwanahabari, katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa kabisa yaandika SGR Tabora-Kigoma sasa ya pamba moto. Bashungwa, kupitia ilani ya CCM miradi yote itatekelezwa. Kifo cha Balozi Mushi chazua gumzo mitandaoni, wanaharakati wahoji. Majaliwa pokea magari 51 ya msaada wa serikali kwa ajili ya shughuli za uhifadhi. Twende tukaangalie katika gazeti la Wamachinga kwenye ukurasa wake wa mbele, ambapo habari kubwa kabisa yaandika Samia, tumekopa sana lakini tumejenga sana. TANAPA TAWA wapatiwa mwarobaini kwa majangili. EWURA yafanya ziara katika miundombinu ya kuhifadhi mafuta ya Tipa. Mradi wa ujenzi daraja la Berega Morogoro wafikia asilimia 58 kukamilika. Bashungwa, hakuna mradi utakaosimama, ni utekelezaji wa ilani ya CCM. Twende tukaangalie katika kurasa za nyuma za magazeti yote haya mawili, tukianza na gazeti la Mwanahabari ambapo habari kubwa kabisa yaandika Yanga yaichapa Coastal Union mabao 3 bila majibu. Ufaransa yatinga kibabe viunga vya Paris. Yanga Sports Club yambakisha Dickson Job apewa mkataba mnono. Na katika gazeti la Wamachinga ukurasa wake wa nyuma, habari kubwa kabisa yaandika Yanga Sports Club yaisambaratisha Coastal Union 3-0 kwa Mkapa. Timu ya taifa ya Ufaransa yapokelewa kishujaa Paris. Mtibwa Sugar JKT Ruvu watoshana nguvu sare ya 0-0. Magazeti yote haya mawili unayapata kwa shilingi 1000, na usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mwanahabari Digital, na pia usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter @MwanahabariDigital.